Mechi kama tunavyosema, Mzizima dabi, Mzizima dabi, lakini mpira ulikuwa wa kuvutia kwa upande zote mbili. Simba kacheza mpira mzuri, lakini Azam hakucheza mpira mzuri, lakini kwa ukubwa wa Simba na ligi Tanzania tulisema tutaenda kupata matokeo, lakini kweli tumepata matokeo.
Mmewaweza wapi Azam FC mnadhani?
Kiukweli kabisa ukiangalia quality ya Simba sasa hivi ipo juu sana. Kwa hiyo unapocheza naye Simba lazima uwe na akili nyingi. Kwa hiyo ukifanya mchezo tu lazima tutakuwa pamoja tunakosa magoli mengi mengi kidogo, lakini magoli mengi tumeshinda ushindi mnono wa magoli 2 bila yeye kuskoa. Ni ushindi mkubwa ambao mashabiki wote tumekuwa tunafurahi kwa
Ally Kamwe ametweet na kuzungumza kwamba pengine magoli mliofunga ilikuwa ni njia ya offside.
Hicho lazima kitokee, hicho lazima kitokee, na lazima mtu anapofanya vizuri na klabu yetu inapofanya vizuri, sio hiyo tu ya offside. Hata tunakuwa tunawafunga wanasema wadhaifu. Kwa hiyo kila kuna hilo, alafu kuna wengine wamesema Azam wabovu, lakini Azam sio mbovu. Mbovu yule wa amebadilisha kocha. Umeona mechi ya kwanza na KMC, umeona, lakini kabla hajabadilisha umeona kaenda na JKT kadraw, kaenda na Pamba kadraw akiwa nyumbani kwake, lakini alipokuja na KMC baada ya kubadilisha kocha Azam ikaamka. Na tuliwaona msemaji wao wakati wakisema kwamba Azam ya sasa hivi tofauti na hiyo, umeona. Na hawa huyo huyo aliosema magoli ya offside, nadhani kabla ya hapo walikuwa wamekaa wakasema kwamba Simba hawezi kutoboa, lakini sasa nyumbani tumeweza kupata matokeo.
Mechi tatu goli 9, wana Simba, hii mnaionaje kwenu?
Hiyo ndio faraja yetu, hatutakiwi kumfunga mtu 2-1 wala 1-0. Mtu anayekuja tumemfunga ndogo iwe 3-2 kwa 1 au 2-0. Hizi ndio ndogo, lakini tunapokwenda, kila tunapokwenda na huyu Leonel Ateba Guardiola tunazidi kuwafunga nyingi, na tuna hakika kabisa ufungaji bora unanukia kwake, kwa sababu vurugu yake sio mimi nitaelewa. Mimi naweza kuwa tunapendelea, lakini nyie wenyewe waandishi mnaona vile anavyofanya vurugu.
Zungumzia Ateba anakukosha kwa namna gani?
Sasa kwanza, wakati anasajiliwa kulikuwa na pressure wa mashabiki wakiwa wanazungumza kwamba Leonel Ateba sijui huko alikotoka msimu mzima akapiga goli moja, tukawaambia hewa, lakini ile kauli wanayosema wao atairudisha ndani ya pichi na Simba.
Sababu magoli anasema magoli ya offside, watu wengi wamezungumzia baada ya mchezo kwamba magoli yamesema ya offside, hasa ile goli la pili. Kwa kweli unaonaje magoli yanapatikana kwa upande wa Simba?
Uchungu utakuwa mwingi. Wao juzi wamecheza wameshinda goli moja tu, na hilo goli lenyewe lilikuwa offside, lakini pia wakafungwa wao, goalkeeper mpira umepita mgongoni akiwa katikati ya mstari, hiyo hawajazungumzia. Kwa hiyo kwa Simba kushinda goli nyingi kwa timu nzuri wanasema offside. Kwa hiyo sisi tutaendelea kwa sababu ule wakati wa ubaya ubwela sasa unakuja. Sasa hivi bado hata robo ya ubaya ubwela bado, hata nusu ya robo ya ubaya ubwela bado. Sasa hivi sasa washaanza hiyo offside. Msemaji wao sikasema offside. Sasa tutakwenda na mashabiki wao watasema offside, lakini wataanza hali ya mbaya Almas Kasongo Simba, sijui nani Simba, kuilaumu na kuitukana kwa hichi kinachoendelea sasa hivi.
Bwana, tuzungumzie kidogo, unamzungumziaje Musa Kamara Pin?
Afayo huyo atachukua tuzo zote na
Ana clean sheet sasa hivi. Mechi ya tatu ligi Super hajaruhusu goli.
atachukua tuzo zote. So huyo na kocha atachukua, atabeba kila kitu. Mara ya kwanza walisema sijui Simba kacheza mechi ngapi, tumeona na hivi sasa watakwenda. Kwa hiyo tunakuelekea sasa Simba kuchukua zile tuzo zote. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri, na ndio maana unaona kocha kila tunapokwenda anafanya mabadiliko, aidha mbele au katikati. Jana mmemwona Fabrice Luamba Ngoma baada ya kuwa nafasi yake finyu, jana akachukua dimba lake na amefanya makubwa kabisa. Kwa hiyo kila mtu anajiangalia, anasema pale ndani pale kutakuwa na vita ya namba.
Yao nani?
Tumecheza mechi mbili, watu wamesema kwamba hawajacheza, tumewafunga Wagogo. Hawa Wagogo wakicheza na timu tukacheza na nani wako vizuri. Kwa hiyo tumecheza leo na Azam, kwa hiyo wanasema offside. Tuendelee kama offside, sisi tutaendeleza ubaya ubwela.
Wadau wengi wanasema kipimo sahihi kwa upande wenu ni kucheza dhidi ya Young Africans. Mnadhani ni kweli wanastahili kuwa kipimo sahihi kwa upande wenu?
Hao ndio tunawasubiri leo kesho. Tupe uhai ili mradi tuweze kufanya matokeo. Kwa hiyo tunawasubiri nje na zamu yao itafika. Wala.